Wengine katika hii hasira wamelaani, badala ya kubariki wamelaani kwa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hasira wengine wamechochea kasira kwa hasira. Angalia yale maneno ambayo nayaongea ukiwa umekasirika, yote ni laana tupu. Kwa hivyo wewe Mkristo, tulia kwanza. Ikiwa umekasirishwa na jambo, tulia kwanza kabla hujaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, ingia na katika maandiko. Methali 15:28.
Neno linasema, moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu,
Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwenye haki, ikiwa wewe umekasirishwa na wewe ni mwenye haki, usijiingize. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umekasirishwa na umejua kwamba kweli kabisa wewe ni mwenye haki, fikiria kwanza, usijiingize, maana target ni wewe. Usijiingize katika ile maneno, katika ile matendo, katika yale mambo ambayo mwenzako anataka kuingiza. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria kwanza. You need to pause. Unastahili utulize hasira kwanza, maana nyinyi wote wawili mtahesabiwa kwa jambo moja, na wewe ni mwenye haki. Hujui ile hasira vile ambavyo umeletewa, hujui imetoka wapi, hujui chanzo chake. Fikiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia karani.
Bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ambaye amekasirika, kinywa chake anamwaga tu mabaya. Labda pengine umemwakiwa mabaya, labda pengine umemwakia mtu mabaya, na wewe ni Mkristo. Lakini leo hii jirani yako bado analia yale ambayo niyazungumza. Unajua mtu anaweza kuzungumzia mpaka unakosa appetite. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuzungumzia neno Mama Lea mpaka ukose appetite ya kukula. Haswa yule mtu ambaye ako karibu na wewe, yule ambaye unamdhamini sana. Unajua anaweza kuzungumza neno mpaka ukose usingizi. Mama Niki. Unajua Baba Niki anaweza kuambia jambo mpaka uende kwenu. Na ni neno tu amesema kwa sababu alizungumza kwa hasira. Wewe Mkristo, chunga kinywa chako. Usinene neno wakati ambapo umekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Usinene neno wakati ambapo umekasirika. Ina hatari kubwa, itamwaka upumbavu. Haitanena hekima, na Mungu hatakuwa mtetezi katika yale ambayo atakuwa unayanena. Maana utakuwa umefanana na yule ambaye amekukasirisha, mumefanana wote. Na wengi leo hii wamekosa nafasi ya Mungu kuwatetea, maana waliungana na yeye ambaye aliyempatia ule upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaelewana, pigia Bwana makofi. Number 3, usilete misiko iliyopita katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi leo hii hawakai kwa amani ni kwa sababu mtu anakukumbusha tu yale ambayo ulifanya mwaka jana, bado mpaka wa leo bado anakukumbusha. Amani kani yenye utakaa nayo kama Mkristo katika ndoa yako? Ikiwa Mungu ataandika makosa ya mwanadamu, nani ndiye atasimama? Nani ndiye ataenda patakatifu pake? Mbona wewe unakumbuka yale tu mwenzako alikufanyia, bado unamkumbusha mpaka wa leo? Imemnyima amani, hana amani. Wakati ambapo anapotembea anaona tu ya kwamba bado unamkumbusha, na ni miaka 3 imepita. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe Mkristo, ikiwa umesamea mtu, usiikumbushe, angalia mbele, usimkumbushe huko nyuma.
Wengi leo hii hawakai kwa amani, ni kwa sababu bado unakumbushwa tu, bado unakumbushwa tu. Hata unataka kufanya kitu, labda pengine ulipika pasi ikachoma shati ya mzee, miaka 2 imepita. Sasa ile unataka kupika pasi na ukumbuke usichome tena. You see, hata ukipika hiyo pasi, unapika na wasiwasi, unapika na uoga, hautakuwa na amani. Kwa hivyo msikumbuke yale ambayo yaliyopita mabaya, yale ambayo mtu alikufanyia huko nyuma, ili kwamba kama unataka kuishi maisha na uhusiano na Kristo, ikiwa umechukua ndoa vile ambavyo ndoa ilivyo kifuli. Bwana Yesu asifiwe. Usikumbuke yale ambaye aliyoyafanya huko nyuma. Tunaelewana? Nenda nami katika maandiko. Wakorintho wa kwanza 13:4 na 5. Wakorintho wa kwanza 13:4 na 5. Nilikwambia kwamba yale ambayo nakufundisha sasa hivi itakuchukua tena muda ndio kuja ufundishwe. Na ikiwa utatii haya ambayo nayokufundisha, ndoa yako, I can guarantee you it will have peace forever. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It will have peace forever. Hakuna mahali pale ambapo mtakuja kukosana.
Upendo huvumilia,
Upendo, mtu anavumilia.
hufadhili. Upendo hausudu. Upendo hautakabari,
Kabakari, whatever.
haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Hesabu ya mabaya ndiyo ambayo tunayozungumzia. Mtu anahesabu ya mabaya, hata wengine yamkini wanaandika kwa karatasi. Isi manyumba kwako, si semi kwako. Kwa watu wengine ukienda wamelisti makosa kwa karatasi na ameiweka hapo. Mke akikuja anasoma, wameiandika kwa karatasi. Sisemi kwenu, afadhali nyinyi, kwa sababu kwa kila wakati mnasoma neno la Mungu, halikupi nafasi ya kuchukua kalamu na kuandika makosa ukumbuke. Na kwa hivyo kama Mkristo usikumbuke makosa. Usikumbushe mwenzako aliyoyafanya huko nyuma na akajuta ya kwamba kwa nini aliyafanya na akaomba msamaha ukamsamea, usimkumbushe, itamnyima amani. Bwana Yesu asifiwe. Usimkumbushe, itamnyima amani.
Niko na swali. Bwana asifiwe. Niliona ndoa moja wametengeneza choo. Ile makosa inatokea wanarusha pale. Inapojaa wanaita ile ndoa iliyosimama, wanazungumza one by one wakioshaosha. Kwa hivyo kuandika hata vile wanaandika hivyo bado ni mbaya.
Bwana Yesu asifiwe. Nitafikia mahali pale. Hiyo jawabu nitakujibu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Daudi yule ambaye aliyependezwa na Mwenyezi Mungu anaizungumzia hivi. Anaenda mbele zake Mwenyezi Mungu vile ambavyo Paulo anavyozungumza. Daudi naye anaenda mbele zake Mwenyezi Mungu katika Zaburi 130 mstari wake wa 3. Zaburi anazungumza kitu mahali pale. Karani kama umepata.
Neno linasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama?
Bwana Yesu asifiwe. Yusi Daudi anaendelea kwa sababu hakutaka kuhesabia mtu makosa yote. Akakumbuka akasema kwamba Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, kama ungekuwa na rekodi ya maovu, nani angesimama? Mbona sisi tunajiweka mahali pale ambapo Mungu hataki tuende mahali pale, maana kuna mtu ambaye aliyetangulia kutuombea msamaha mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Bwana angeliweza kuandika maovu yetu ayaweke akumbuke, nani angesimama? Hata leo hii kukuwa mahali hapa ingekuwa ni makosa matupu. Nani angesimama?
Kwa hivyo wakati ambapo unaposimama, sahau. Wakati ambapo unaposamea, sahau. Usimkumbushe mwenzako, maana itamnyima amani. Kristo asifiwe.
Amen.
Itamnyima amani. Sasa ingine hata anaweza kuwa anakula, lakini unaona ya kwamba hiyo appetite imetoka kwa sababu umemkumbusha. Anaweza kuwa anataka kufanya mazuri, lakini unaona hafanyi mazuri, maana anakumbuka tu kwamba ataharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisemi nyinyi hamfanyangi hivi, nyinyi ni watu wazuri. Lakini kama mliandika mahali, enda rarua. Kwa sababu ikiwa Mungu pia naye ataweka rekodi yake, atakuhesabia mabaya mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila ambacho kinachofanyika hapa kinafanyika na kule. Vile ambavyo unavyoandikia mwenzako ndio vile vile ambavyo Mungu anakuandikia. Vile ambavyo unavyosamea ndio vile vile ambavyo Mungu naye anakusamea. Vile ambavyo unavyosahau ndivyo vile vile ambavyo Mungu anasahau na yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo you have a record. Everyone has the heaven record.
It's right.
Everyone. Vile ambavyo wewe umejichukua hivyo ndivyo ambavyo mbinguni ulivyo. Wewe ni kifuli tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kifuli. Ninataka nikakuambie kitu without any contradiction. Wewe ni kifuli cha mbinguni. Biblia inasema ya kwamba yale ambayo yanayofanyika kule yafanyike na hapa. Vile ambavyo wewe unafanya hapa ndio vile ambavyo ulivyo kule. Usijidanganyishe ya kwamba Jumapili wewe ni mtakatifu, Jumatatu hizi masiku zote wewe ni mtu mwingine. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo ulivyo kule mbinguni. Usione kana kwamba unafanya vitu ya kwamba unajificha, hakuna. Kristo asifiwe. Hakuna. Hii inatia watu wasiwasi. Sijakuja kutia mtu wasiwasi yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu niwaambie ukweli ya kwamba ndivyo ambavyo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, kumbuka kusamea na kusahau. Kumbuka, usiweke rekodi yoyote. Usikumbushe mwenzako yale ambayo aliyofanya jana. Huenda pia labda aliyafanya kwa kutojua. Aliyafanya na sasa hivi saa hii ana regret ni kwa nini alifanya hivyo. Anahuzunika kwa nini alifanya hivyo, na unamkumbusha tena. Unataka afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Usiweke rekodi yote ya mabaya, maana hiyo rekodi itanyima mwenzako amani, na wewe ndiye ambaye utakuwa umemnyima amani. Wewe ndiye ambaye utakuwa umemuondolea Kristo. Tumisha Kristo kwa mwenzako, msamehe, sahau, na wala usiwahi kumbuka. Kama unataka na Mungu naye asikumbuke makosa yako, kama unataka Mungu naye asikumbuke maovu yako, usijaribu kuyakumbuka yale ambaye mwenzako amekufanyia na umemsamea, sahau, kampende tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpende tena. Mungu alichukua Hosea akamweka katika maandiko na akasema ya kwamba Hosea, enda oa mke ambaye ni kahaba. Na Hosea akaenda akaoa mke ambaye ni kahaba. Yule mke akamsumbua. Nakumbuka katika maandiko anasema ya kwamba kuna mwanamume mwingine kahaba, ni yule mtu ambaye anauza mwili wake. Kuna mwanamume mwingine ambaye alikuja na akampa pesa nyingi, na kwa hivyo akaona ya kwamba hii badala ya kunihusia siku moja siku moja, wacha niende tu niishi na wewe. Akampa pesa. Na Mungu akaambia Hosea, Hosea, tafuta pesa kwa njia yako wewe mwenyewe, karamika, enda rutisha yule mke. Bwana Yesu asifiwe. Enda mrutishe. Na akasema ya kwamba hivyo ndivyo ambavyo nyinyi mlivyo Israeli. Mungu alituma mtoto wake akakaramika yeye mwenyewe kuturudisha. Bwana Yesu asifiwe. Alikaramika kuturudisha. Haikufaa ya kwamba maana tulikuwa tumenunuliwa na tukakubali kununuliwa, naye pia akakubali kukaramika tena. Kando na kutuumba, akakubali kukaramika tena, akatoa mwanawe wa pekee ili kwamba afe msalabani, wewe pamoja na mimi turudi tena. Na bado tunahangaika, tunarudi kule. Mungu tu mwenye neema aweze kutusamea. Bwana Yesu asifiwe.
Kama tuko pamoja, pigia Bwana wetu makofi. Number 4, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Watu wengi tunatoka nje ya amani kwa kutosikiliza. Mwenzako anaanza kukuambia wewe ndiye huyo umekimbia kujidefend, unakimbia kujizuia, na alikuwa anakuambia, anakuelezea wakati ambapo kama ungempa masikio ungejua ya kwamba mko nyote kwa same page. Hata kama yeye amekasirika, yale ambaye anayoongea unakuta tu ya kwamba mko kwa hali tu moja, mnafikiria tu mahali pamoja. Lakini kule ambapo wewe hujasikiliza, hujampatia nafasi ya kujieleza, achimalize, tayari umemzuia. Hata wengine wanazuianga wengine na ngumi. Na alikuwa anakuelezea unamzuia na ngumi. Ona tu mtu mzima tu unawekelea mwenzako ngumi. Na wanaume wako huku nje wanakushinda. Sio ndio pigana wanaume wa rika yako. Kristo asifiwe. Watu wako huku nje ambao wana nguvu ya kupigana. Kuna miti ambazo ziko huko, hata kuna mawe, hata hii unachota hii mchanga kama una nguvu ya kupigana, unachota hii mchanga unapeleka huko kwa choo huko. Wacha kupigana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sikiliza. Kama mume anaongea, mpe masikio kwanza. Before you react, mpe masikio. Kama mke anaongea, mpe masikio kwanza before react. Hata Mungu wetu hivyo ndivyo ambavyo alivyo. Huwa anatusikiliza kabla hajafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hutupa masikio kwanza atusikilize tunasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Hosea 44, 43, 25 na 26, licha ya kwamba hiyo sikuwa nimeandika hiyo, lakini unaposoma hiyo anasema ya kwamba yeye ndiye ambaye anayefuta makosa kwa ajili yake. Isaya 43. Nimesema nani? Pole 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 pole. Ni utelezi wa ulimi. Kristo asifiwe sana. Hosea haifiki huko. Isaya 43, 25 na 26. Anasema nini karani?
Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako anapokueleza anataka uyafute yale makosa, si ya kwamba anataka mpigane. Nielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenzako anapokueleza anataka uyafute yale makosa, si kupigana. Kupigana has never been a solution. Ni kuumizana bure. Tunaelewana na nyinyi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupigana hakujawahi kuwa suluhisho. Mwenzako anapokueleza anataka mfanye nini? Mfute yale makosa, isikuweko. Inamuumiza na ako so transparent anakuelezea. Sisi wengine I don't know, sijui huwa tunajichukua aje mwenzako anapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Lea, wakati ambapo mchungaji anapolalamika unamchukua aje? Ako so transparent, anakuelezea kwa sababu anataka mfute yale makosa. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba eti anataka tu mfute yale makosa, na anaweza kukuelezea kwa hasira. Nawe badala ya kufuta yale makosa, kutafuta njia ya kufuta yale makosa, unatafuta njia ya kujizuia. Unatafuta njia ya kujidefend. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amekuuliza anataka mfute yale makosa. Amekuwa wazi. Sio kama mnanielewa vizuri. Amekuwa wazi, amekuelezea. Anataka myafute yale makosa. Lakini unakuta ya kwamba wewe unajidefend. Badala ya kunyenyekea kusikiliza kwanza alafu muyafute, wewe unakimbia unajidefend. Sasa ukijidefend mtakuwa mmesaidia nini? Na wengi tunakaa hivyo mpaka wa leo. Tunakaa tu saa hizi, tunakaa tu kwa swali lile ambalo halikutatuliwa miaka 2 iliyopita na mpaka wa leo bado tunaizungumzia. Tutaishi hivyo mpaka mbinguni. We need to change. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia, malizia, malizia.
Wala sitazikumbuka dhambi zako.
Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunahojiana tu. Mke anapokuja, mume anapokuja kwako, akikuuliza jambo, usijidefend, msikilize, muhojiane, muondoe yale makosa ili kwamba haki ya upendo akupatie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaongelesha kanisa. Ninaongelesha kanisa.
Ndivyo.
Kristo asifiwe.
Amen.
Kama unanisikiliza, piga makofi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya ambayo ninayowaambia ni yale ambayo yanayopaswa Mkristo. Asiye Mkristo unaona ya kwamba wengine wanaishi kwa amani kutuliko sisi wa Kristo. Maana sisi tunajua ukweli lakini tumepuuza ukweli. Na wala hatutaki kusikiliza ukweli. Tumeupuuza. Hatuoni kama ukweli huu unasaidia. Na wapendwa, ikiwa tunataka, maana yake ndoa ni kivuli cha Kristo na kanisa. Ninarudia, ndoa ni kivuli cha Kristo na kanisa. Na kwa hivyo vile ambavyo unatakiwa uishi katika kanisa, hivyo ndivyo ambavyo unavyostahili ukaishi katika ndoa yako. Vile ambavyo unastahili ukikuja kanisani unaimba, hivyo ndivyo ambavyo unastahili kuimba kwenye kanisa, kwa nyumba yako. Vile ambavyo unavyostahili kukuja mahali hapa na uombe, hivyo ndivyo ambavyo unastahili ukakae katika nyumba yako na kuomba. Si katika kwa nyumba yako unakaa ukilia. Si kwa nyumba yako unakaa unataka kuiwacha, na bado unakuja kanisani. It doesn't make sense. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, sikiliza kwanza. Hiyo tunaipata katika Methali, Proverbs chapter number 18 verse number 13 and 14.
Yeye ajibuye kabla hajasikia ni mpumbavu na aibu kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambaye anayejibu kabla hajasikia swali ni nani?
Ni mpumbavu na aibu kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Biblia, na hiyo ni matusi ya Biblia, si matusi yangu. Wewe ambaye unayejibu kabla hujasikia, Biblia inakuita wewe ni mpumbavu na aibu kwako. Biblia ndiyo ambaye inayosema, sio mimi. Mimi naeleza tu yale ambayo Biblia imesema. Inakuita wewe mpumbavu na ni aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are a fool and shame unto you. Wewe ambaye unayejibu na hujasikiliza. Mwenzako anaanza kusema, na sasa saa hii ndio papa nani unatoka wapi? Wewe ngumi ndio hiyo. Umesikiliza anataka kuambia nini? Labda pengine anaendelea kuambia kwamba saa hii unatoka wapi na nimeona nyoka ndio imeingia kwa kitanda. Wewe ngumi ndio hiyo, na unaenda unalala kwa nyoka. Nastahili kuuma hata mkongo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kwanza. Muongojee mpaka amalize. Na wengine pia wakati ambapo huyu anaanza kuongea anatoka anaenda. Sasa unaenda na information gani? Unaenda na wrong information. Na unarudi, hata wengine wanaenda wanakunywa. Sisemi nyinyi. Hii upiri na nyinyi. Ni hii tunataka tusaidiane, tuende tusaidie watu huku nje. Sawa sawa Mama Lea? Sio sisi. Sisi tumequalify. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona kwamba mtu huyu anaanza kumuelezea, na kabla hujaanza kumuelezea unamuuliza tu kwamba papa fulani, ya unataka kuanza tena, anatoka. Mtaishi aje? Hii ndio mtaishi aje? Hata wengine watumishi wa Mungu wakiingia tu kwa nyumba wakianza kuomba, wanaona kwamba msana anafunga viatu. Na nyinyi mnaomba. Mkimaliza anasema okay, nani tutaonana, ametoka, na mnakuja kusuluhisha. Unafikiria ndoa kama hiyo mtaishi aje? Sisemi nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine hata wamama wengine unaweza kuenda, wamama wanapenda masufuria. Unaenda kwake, umeingia kwake. Na hii ninasema nyinyi, sisemi wale wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe. Ninasema nani? Nyinyi, sisemi wa nje. Unaona kwamba mtumishi wa Mungu ameingia, mama tu ndio huyo na sufuria, hata unasikia tu kijiko. Na wewe unaomba. Fikiria. Na amekuja amekulia kwamba kwake hakuna amani. Na wewe unaendelea kuomba, unasikia kijiko, unasikia mafuta chwa. Wamama, muache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muache. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu hapa anafanya ninacheka. Anasema ya kwamba mwingine bila kusikiliza akamwambia, anapigia mwenzake simu, unakumbuka hiyo kazi ya juzi? Kama ni hiyo, anakata. Na kumbe alikuwa anaambiwa ya kwamba malipo imefika, anatakiwa alipwe. Na amekata simu. Kutosikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Tega masikio yako kwanza, sikiliza mtu. Sikiliza. Hata kama Mungu wetu angekuwa ya kwamba hatusikilizi, tungekuwa wapi? Yeye anasema eleza mambo yako. Si ya kwamba kusa kwa mambo yako. Eleza mambo yako. Tuojiane. Eleza umalize, tuojiane. Na kisha nitakupa haki yako. Tukishaojiana.
14. Roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili?
Roho ya mtu inastahimili udhaifu wake. Roho ya mtu inastahimili udhaifu wake. Roho ambaye inayevunjika, nani anaweza kuistahimili? Ikiwa mume wako amekosa na amevunjika mbele yako, hata wewe mwenyewe ukiongea, hiyo roho ya huruma tu yenyewe inakuingianga tu, unaona huyu ni kutojua tu. Bwana Yesu asifiwe. Unawaachilia msamaha hata kabla yeye mwenyewe hajakuomba msamaha. Wewe mwenyewe umewaachilia msamaha. Na wakati mwingine ambapo mama anaweza kuongea na hasira, anaanza na hasira, lakini sasa hiyo toni ukimpa masikio, hiyo toni yenyewe inaendaga tu, inarudi chini, inarudi chini, inarudi chini, inarudi chini, unaona machozi inaanza kumtoka. Sasa machozi ikianza kumtoka, wewe mwanamume mzuri ambaye una makosa, unaenda tu unaanza kupangusa machozi, unasema Mosi lia. Na mama ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumsikiliza. Unajua hakuna yule mtu ambaye ako na huruma nyingi kama mama. Kristo asifiwe sana. Na hiyo iko katika maandiko. Wamama, ni kwa sababu ya huruma mko katika manyumba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya huruma, si ya kwamba kuna nini ingine, kwa sababu ya huruma imeongezeka mko katika manyumba zenu. Kristo asifiwe. Kama suppose niulize Pastor Fred, Pastor, suppose wewe uolewe kwa kina Mama Lea na ufike huko wakupike, Mama Lea akupike, utafanya nini? Wewe mwanamume jichukue sasa saa hii. Hata kukutukana. No, mimi hapana. Niende kwa Mama Sara, Mama Sara nipike kwao. Asubuhi tu mapema nimefunga vitu zangu narudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo ambayo yaliyo, lakini wamama wanavumilia. Wamama wanavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wewe ambaye ni Mkristo, sikiliza kwanza mwenzako. Na utaona ya kwamba yale ambaye anaongea haiko mbali na vile ambavyo ungeweza kujibu. Maana wenyewe unaongeanga, unaongea wenyewe unaanza kujijibu, wenyewe unaanza kujijibu. Hata wewe hutahitaji kujibu. Lakini kwa sababu kasia huko hupaliliwa. Kasia hupaliliwa, maneno yako inapaliliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa tano. Tano ni kwamba wakati umekosa, ongea kwa upole.
Ongea kwa upole. Wakati ambapo umekosa, ongea kwa upole. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaga ya kwamba mwizi ambaye amekamatwa, unaona ya kwamba hata nikana kwamba siku hiyo hiyo yenyewe ndiye amewacha wizi kabisa kabisa kabisa, anataka kuokoka. Anaongea kwa upole. Huwezi ukakamata mwizi atoe sauti, maana anajua ya kwamba atapata ghadhabu. Anaongea kwa upole, pole mzee, pole mzee, pole pole pole. Hataki hata sauti iende juu, pole pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kuongea kwa upole kuna keuza hasira ya mwenzako na amani inatumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea tu kwa upole kuna keuza, hakuchochei kitu chochote. Umekuja na hasira kwa nyumba, pa, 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 pa. Pole mzee, pole pole, kuja. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kuna shemeji yangu mwingine, si upande wa Mama Sara, ni shemeji yangu ambaye my brother alioa kwao. Alikuja akaipa sukuma. No, aliipa cabbage. Ezra yuko hapa anamjua. Na mtoto wa my sister usiku akamshika, wakawa watu wangapi? Wawili. Akamshika. Na kumshika hivi kwa sababu yeye ndiye alipanda zile cabbage, alikuwa na panga na akamkamata. Kumkamata huyu jamaa amechasa cabbage gunia. Akamwambia kwamba sasa unaitana Chomba. Umeita Chomba, chukua tu hiyo cabbage yako. Ako na panga, ukijaribu kutoroka ninakuua. Wakatembea tu na yeye. Akafika kwa my cousin ambaye sasa hivi ni jirani, alikuwa wakati ule jirani yangu, nyumba yangu iko mahali kama hapo mbele hapo kwa mti, na yeye ako huku. Na akaitana, Chomba, Chomba, nimeshika mwizi, nimeshika mwizi. Sasa huyu akatoka kwa nyumba na panga. Na kumfikia akaona ya kwamba ni shemeji. Huyo shemeji alisema tu, shemeji pole pole pole. Huyu panga yenyewe ilianguka chini na akarudi tena kwa nyumba. Hakuongea kitu, akawacha huyu na mwizi wake. Na wakatembea kwa barabara wawili, wanaongea wawili na hawakuelewana. Wakaenda mpaka kwa chifu watu wawili. Nikasema mimi hapana, lazima tuelewane. Ninakaa tu chini, lazima tuelewane kwanza. Hii cabbage ninaenda kuuza, nitakuletea pesa. Tunahesabu. Nitakuletea pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jawabu la upole linageuza hasira ya mwenzako. Methali 15. Methali 15:1.
Neno linasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unapotaka kuchochea, endelea pia nayo kujibu maneno ya kuumiza. Mwenzako ako na ghadhabu. Tumia tu jawabu la upole. Kuwa tu mpole, jibu tu mpole. Pole pole tu, pole pole. Hiyo hasira yake inaanza kukeuka tu. Inaanza kukeuka tu. Inaanza kukeuka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana na nyinyi? Number 6. Usiende, sasa ninarudi kwa mama na Pastor Mary. Usiende kwa kitanda chako kama bado una hasira. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa kitanda chako kama bado una hasira. Waefeso 4:26. Waefeso 4:26. Usijaribu kwenda kwa kitanda chako kama bado uko na hasira. Ni hatari kubwa. Umekasirikia mwenzako. Suppose, wacha nitumie nani? Wacha nitumie Reverend Ken na Mama Agnes. Kristo asifiwe sana. Mama Agnes, Reverend Ken amekukosea, umekasirika na unasikia anang'orota. Unafanya nini? My friend, mwenzako amekukosea, James amekukosea na unasikia kweli kabisa kabisa anang'orota.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Biblia inasema ya kwamba usijaribu kuenda kwa kitanda chako kama bado una hasira. Ni mbaya, unaweza kufanya shetani ajitukuze. Unaweza kufanya shetani aamke na kushawishi ufanye tendo lile ambalo ni mbaya sana kuliko vile ambavyo ungeweza kuwa. Kristo asifiwe sana.
Amen.
Yaani unaona ya kwamba mwenzako na mmekosana. Na wewe huna usingizi. Bado umekasirika na yeye anangorota. Jaribu kupika hiyo picha, usijaribu. Ni hatari kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari iliyo kubwa sana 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 kuenda kwa kitanda chako kama bado una hasira. Maana mwingine wanalala hata na visu, si nyinyi. Kuna watu ambao wanalala na visu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaambia huku wengine kwa sababu ya mangumi ya kichwa analala na helmet kwa kichwa. Anazuia mwenzake asimpige ngumi za kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wapendwa, si nyinyi. Wengine leo hii ukienda kwa nyumba zao kama wamekosana, kwanza mume anaangalianga mahali visu siko, sote anasificha. Maana usingizi inaweza kumpita, mambo yaharibike. Visu zote anahakikisha kwamba amesificha. Hata wengine masufuria anaficha kwa sababu sufuria inaweza kuwa kisu. Inaweza kukata naye kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo wewe unakaa kwa amani si kwa jirani yako. Si kwa jirani yako. Vile ambavyo wewe kwako ukikasirika unatulia tu, unalala, hata mwenzako kama amelala haufikirii kitu kingine, haufikirii kumdhuru. Mwingine si hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine si hivyo. Mwingine ukikosana kila mtu hakuna kulala, ukifunika macho kwa usingizi kanakuja, unaamka unaona hii mambo inaweza kuharibika. Haulali. Kwa hivyo ni hatari sana Mkristo, wewe na mimi, kuenda kwenye kitanda na hasira. Waefeso 4:6 kuteremka.
Muwe na hasira
Bwana Yesu asifiwe.
ila msitende dhambi.
Anasema kwanza ruti nyuma kidogo 25.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Jirani ni yule mtu ambaye amelala karibu na wewe, na kila ambacho kinachosababisha hii hasira ni nini? Ni nini?
Uongo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nini?
Uongo.
Kuna udanganyifu ambaye imefanyika mahali. Uongo, na Biblia inasema ya kwamba baba wa uongo ni nani?
Shetani.
Shetani ametawala mahali. Akishatawala mahali, hasira inaingia. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Na hasira inapoingia, mchungaji Mary aliuliza ya kwamba wanaandika wanaweka kwa chupa. Hiyo makosa ya kukumbuka wawache. Kristo asifiwe. Wawache. Hiyo kuweka record ya makosa waachana nayo.
Mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua
Lisiachwe.
lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mwibaji amekuiba, umekasirika na unaenda kwa kitanda, asiibe tena. Maana anaweza kukuiba ufanye tendo lililo kubwa sana kuliko hasira. Unaweza kufanya tendo la kuua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufanya tendo la kuua. Unaweza kuwazia mwenzako maovu. Unaweza hata kumwazia kaburi. Usiwache hasira ikutawale. Usiingie na hasira katika malazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Very dangerous. Shetani anataka tu uingie na hii hasira na ichochee vizuri sana. Na huyu labda pengine anaanza kungorota. Na sasa ingine mtu akingorota breki inafanya nini? Inakatika. Imagine. Breki imekatika na anangorota na wewe una hasira.
Utamfanya nini? Unajua kisu inapokuwa hapo unaamka unachinja. Kisu inapokuwa hapo unaamka unachinja. Na ndio ambayo unaonaga kwamba kwanza ukikasirikana na mama, ukifungua macho unaonaga kwamba hata ukipenduka hivi mama ameangalia. Halali kwa sababu yeye ako weak. Halali maana hajui usiku unaweza kugeuka uwe nani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza kukuipa na kufalisha roho ya mnyama usiku wakati ambapo wamelala. Maana maadui pia nao wanatembea. Wale watesi wako wanatembea, wanaweza kukuchochea. Wakikuchochea usiku unaweza kufanya tendo lililo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine unafungua na kamba. Mtu anamfunga na kamba, anamfunga na kamba pole pole, huyu anangorota, anangorota, amefunga na kamba, anachukua ukurungu, anawasha taa, anamtingiza, we nani? Sasa tunaenda mbele, huyu anafanya hakuna. Ananyoroshwa, ananyoroshwa, ananyoroshwa na huyu amefunga misika anaenda. Haya mambo yote tunayasikia. Mwingine hata anamfungia hapo na anawasha nyumba. Anachomeka. Shetani amemuiba, maana aliingia kwa malazi na hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe Mkristo usijaribu. Namba 7. Samea kwa haraka. Ukiwa Mkristo, kumbuka kusamea kwa haraka. Usiwache hii hasira ikakuweke katika hali ya kukumbuka. Samea kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samea kwa haraka. Tunatafuta amani katika maisha ya ndoa zetu. Samea kwa haraka. Ikiwa mwenzako amekukosea, samea kwa haraka. Tutaipata katika Luka, Injili ya Luka 6:37.
Neno linasema, msihukumu nanyi msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unapokosa kusamea kwa haraka, utaanza kuhukumu, nawe pia makosa yako itakumbukwa kule. Ukilaumu, nawe pia lawama zako za huko zitakumbukwa. Kwa hivyo samea kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Samea kwa haraka. Ukiwa Mkristo, mwenzako kama amekukosea, usiweke hii hasira. Usiweke hii hasira mpaka ianze kutoa matunda ya shetani. Ianze kukupa matunda ya shetani. Samea kwa haraka. Kusamea si ya kwamba wewe ni mjinga, lakini hautaki amani ikutoke. Bwana Yesu asifiwe. Unataka amani ya Kristo, unataka Kristo azidi kukaa ndani mwako. Kwa hivyo samea kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kule kusamea kwa haraka kutakufanya wewe uanze kufanya nini? Kupumzika. Hata nawe pia ukisamea, hata kama mtu amekukosea na umemsamea, akingorota na wewe pia unangorota. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu yenyewe ambacho ningependa kuuliza. Hii mambo na msamaha, kulingana vile nimeona, kuna mtu ambaye wakati mwingine kama mmekosana, usiende immediately umwambie naomba msamaha, hapana. Kuna watu wengine unatulia tu, unatulia tu, utaona tu mtu mwenye anasema by the way, wacha tuone vile tutakuwa na msamaha. Sasa hii msamaha ya haraka na watu wenye wako na character kama hivyo, wakati yenye amejam, hata hapo sasa wewe nyamaza tu. Na umesema tuongee, kwa sababu wakati yenye unasema sasa nimeona nimekosa, anasema umekosa ndio sasa nimeona hapo hivyo. Kwa hivyo kuna mambo yenye unasema unyamaze na usinyamaze, na kuna wengine unasema msamaha haraka. Lakini kuna watu wenye hawakubaliani, character zao haziruhusu. Hasira yake kama imeenda juu inakulazimu ya kwamba wacha irudi chini ndio uende story ya msamaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeongea vizuri, na kuna msamaha nyingine ambaye si msamaha. Jana nilikuwa nafundisha kina Sheila mahali hapa kuhusu kusamea. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu kusamea. Na kule kusamea, unaweza kusamea mtu na usikie kwa jirani ya kwamba alifanya hivi na akakuja ya kwamba eti nisamee, nisamee. Na unasikia kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nikaweze kuwapa mausia ambayo naweza kusamea na husikii kwa jirani. Kristo asifiwe. Nani yako tayari? Nikupe mawasia ya kusamea na husikii kwa jirani. Nani yako tayari? Bwana Yesu asifiwe. Nichukue James. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanamjua. Napochukua James, Mama Michelle, Pastor Christine anapika pasi yake na kisha inachoma longi, na James anakuja na anampika mangumi. Pastor Christine analia uchungu ule kwa sababu hakuintend kuichoma, haikukuwa kusudi lake kuichoma. Bwana Yesu asifiwe. Na James anakuja na anasema ya kwamba nisamee. Wajua itafanya Christine aendelee kulia. Right? Tunaelewana? Sasa hapo ndio wewe umeizungumzia. Kuna watu wengine ambao usiwaendee, waambie kwamba nisamee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna njia ile ambayo ninataka nikaweza kuwapa, njia ya kuomba msamaha. Njia zingine za misamaha, wapendwa, nataka nikuambia kwamba haikui msamaha. Inakuwa tu ni madharau. Nimekupika tu kwa sababu ninajua kwamba nitasema nisamee. Now, ikiwa mimi ni James, Christine amechoma nguo yangu na ninataka nikaweze kumuomba msamaha na asiambie Sheila kitu chochote. Hata kama Sheila ni jirani, amesikia Christine akilia kama anapikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho nitakachoweza kufanya, naenda kwa Christine, namwambia kwamba wacha tuongee. Nilipoona nguo yangu ambayo nimeipenda sana imechomeka, nilikasirika. Nilikasirika sana kwa sababu hii ndio nguo ambayo ninaipenda, hata wewe unajua ya kwamba ninaipenda. Lakini nilifanya makosa sana kukupika. Singefanya hivyo. Ningekaa chini tuongee. Kwa ajili ya kukupika, naomba ukaweza kunisamea. Christine atafanya nini? Sio kama mnanielewa vizuri. Christine atafanya nini? Yaani ninamueleza kwamba kufanya hivyo ni makosa, singefanya hivyo. Wakati ambapo nilipokupika, singekupika, tungekaa chini tuongee. Unajua Christine hata kama alikuwa amekasirika, hii hasira inafanya nini? Kwa sababu hata ambia jirani ya kwamba nilichoma nguo yake ndiye alinipika, atanyamaza tu. Na saa zingine hata anaweza kuchumbia uongo kama Anania na Safira. Sheila anamuuliza ya kwamba na Pastor Christine, mbona kwako mmepikana? Hatukuwa tumepikana, nilichikonga kwa stulu hata nasikia vichungu sana, lakini mangumi. Bwana Yesu asifiwe. Ni jawabu lile ambalo wewe utaomba nalo msamaha. Hiyo ndiyo ambayo determine ya kwamba huyu mtu unaichochea ama unaipunguza. Muelezee yale ambayo yalifanya ukakasirika. Na ukamuombe ya kwamba singechukua hii hatua ambayo niliyoichukua. Nilifanya makosa. Ina maana kwamba nimejirudia, nilifanya makosa hatua ile ambayo niliyochukua. Singechukua hii hatua. Mwenzako atakuelewa. Tunaelewana?
Na
Mwenzako atakuelewa.
kitu kingine, kitu yenye tumesoma kwa watu, kuna mtu ambaye anakusamee wakati mmeongea hivyo, akwambii kama amekusamea ama hajakusamea, anaondoka tu polepole after maongezi. Ya, lakini baadaye ukiangalia matendo yake ndio utajua amekusamea. Kwa hivyo tutarajie watu kama hao.
Exactly. Kuna watu aina nyingi.
Kuna kitu ningependa niongee kidogo kuhusu hasira.
Yes.
Ukweli tu hakuna mtu ataingia ufalme wa Mungu na hasira.
Bona, nataka niongee kitu ambacho kilihappen nikatekwa nyara.
Mm. Mm-hmm.
Before nikuwe mgonjwa, nilikuwa nimeinuliwa, nimefika kiwango ambacho malaika angekuja kuniongelesha.
Mm.
Kwingine mimi ni
Msaidie Mike, kwa sababu yale ambayo anayeongea inaweza kusaidia mtu mwingine pale hapo nyuma.
Amen. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niongee kuhusu hasira. Hakuna mtu ataurithi ufalme wa Mungu ukikuwa na hasira. Hata kama ndio unafanya miujiza aje ama unaimba vipi, hasira a big cross kwa Mungu hakuna. Na kuna kitu ambacho kilifanywa nikatekwa mateka. Watu ambao mliniona kwa ile hali nilikuwa ni kwa sababu ya hasira. Mimi nimekuanga mtu wa hasira mbaya sana. Kwa hivyo nikafika mahali, unajua ushago hakuna time na Mungu. Sasa wakati nilikuja huku Nairobi, nikawa ni at least, yaani uko na time unaweza kaa mbele za Mungu sana. Na ikawa Mungu ameniinua, amenifikisha kiwango ambacho wakati ungeingia kwa maombi na malaika wa Mungu anakuja anakuambia, kuna malaika wengi sana, anakuambia mimi ni fulani ni kwa sababu ya hii na hii. Lakini nataka niongee kuhusu malaika anaitwa Michael. Michael alishuka na Michael ni mkali sana. Akaniambia, Sheila, utawacha hasira. Akaniona alikuwa mkali sana. Akaniambia lazima hasira uache kwa sababu Mungu amekuinua na hatutaenda na wewe hasira. Aliongea zaidi ya mara mbili. Na mimi nikawa niende mbele za Mungu nifunge kwa sababu ya hiyo hasira. Lakini kuna kitu technical kilifanyika kwa maisha yangu chenye sijawahi shuhudia. Wakati nilienda kufunga, ile break ya kufunga ilikatika. Yaani umeshaiona usahau kukula. Mimi nilisahau mambo ya kukula. Sijui ilikuwa jaribu ama nini. Kwa hivyo vile mume wangu alikuwa anakuja amebeba breakfast na kila kitu. Yeye kulikuwa kwa network tofauti. Mimi nilikuwa nimeingia kiroho na yeye ako kimwili. Kwa hivyo wakati alikuwa anakuja anipee chakula nipike, mimi nami sikuwa na kwa network ya dunia, nilikuwa niko kwa kufunga. Nilishasahau mambo ya kukula. Na ikafika mpaka Sunday. Hiyo Sunday nikaamuka, nikawa nahisi tufike hata saa 12 church. Na wakati alifika akaweka maziwa pale, akasema pika chai. Nikamwambia mimi bado nafunga. Kumbuka kufunga nilianza Friday, lakini network ilikatika. Sikumbukangi kama kuna chakula. Hata sielewi vile watoto wangu walikuwa wanakula. Mimi ninafunga, nataka hasira itoke. Na wakati alitaka nipike, na akaniambia kitu moja.
Ili msuluhishe. Bwana Yesu asifiwe. Ya hasira ya moyo, na ndiyo hii ambayo wamama wengi saa hizi wakifungua vifua zao, hii hasira ya moyo iko, ambayo hujawahi tamka iko. Inaweza kufanya unalia tu wewe mwenyewe pole pole. Inakufanya kwa barabara unatembea kama unalia. Hasira ya moyo ambayo huongei ni hatari kubwa. Hatari kubwa. Itakunyima ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Number 8. Msiwe wachoyo. Kama unataka amani katika ndoa yako, usiwe mchoyo. Wengine ni wachoyo kiasi hata kwa wake zao ni mchoyo, kwa ume zao ni mchoyo. Unaona ya kwamba mama, hii ni nyumba yake, lakini anapopata pesa yote hata mume haoni hata shilingi moja ng'o. Nyinyi wa mama, sisemi walio nje hapa, ili nasema nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwamba mume, mara ngapi mume wako akiona pesa yako? Bwana Yesu asifiwe. Mko hapa, hizi siongee walio nje hapa. Naona waume zenu hata hamjui wanapatanga pesa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo pato ni ndoa tu. Kwa hivyo msiwe wachoyo. Tumeitwa ili kwamba tuwe huru. Fungua nami Wagalatia. Sawa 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 mwalimu. Nimekupa hiyo nafasi. Wagalatia 5:13 Mwalimu akiendelea kuchangia jambo kama lile. Upatie mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo? Nipatie sauti. Hilo linachangia na mtu yule ambaye haelewi majukumu yake kwa nyumba. Kwa maana kama wewe ni msaidizi, unataka mfaulu katika ndoa yenu. Huyu anaenda kazi, analeta pesa yake. Wewe ukienda kazi, pesa zako hazioni jua. Sasa hiyo ina maana ya kwamba wewe hauna imani hapo mahali ambapo upo. Kwa maana kama ungekuwa na imani, ungesema ya kwamba tunataka kufanya kitu fulani, wacha sasa nichangie ili tufaulu kile kitu kwa haraka. Lakini ukikosa kutoa, ina maana ya kwamba wewe huna imani hapo mahali.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wanasema hazina ya
Kwamba imani ya mtu iko mahali penye.
Hazina
mnaenda tu kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema nini kuhusu hazina na roho?
yako iko kwenye roho yako iko.
Weka hazina mahali roho yako.
Iko.
Bwana Yesu asifiwe. Weka hazina mahali roho yako iko. Mahali pale ambapo roho yako iko, weka hazina yako. Kama roho yako iko katika ndoa, panda katika hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Panda katika hiyo ndoa. Wengine wajua wanalalamika hata mama akinunua unga tu mfuko mmoja. Sasa hiyo ndio itakuwa tangazo. Hata wakwao watajua ya kwamba anakulisha. Nani? Unga tu mfuko mmoja ambaye amenunua na anafanya kazi. Unga tu mfuko mmoja. Sisemi nyinyi, hiyo nina sisemi nyinyi. Kristo asifiwe sana. Lakini wamama wale wa nje, unga tu mfuko mmoja atatangaza ploti yote nzima. Na bado hiyo unga mfuko mmoja atahitaji wewe mwenyewe ukaramike fare yote nzima mwezi mzima. Hiyo unga mfuko mmoja.
Unajua nilikuwa na swali Kete, kuna ndoa zingine mwanamke akinunua kitu, mume anaanza kusema wanaume wanakupea
Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wengine wapumbavu, ya kwamba wewe unaendanga kazi, leo umenunua nyama, mume anakuja anakataa kula nyama, ya kwamba wanaume wamekupatia na unaendanga kazi. Kwani?
Ningependa kusoma hilo neno. Hilo neno liko, hii sauti mmepeleka wapi? Halo. Hilo neno liko katika kitabu cha Mathayo 6 ishirini na ngapi? 21 inasema ya kwamba for where your treasure is, there your heart will be also.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeipata mahali pale ambapo hazina yako iko, hapo ndipo ambapo roho yako iko. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee ile Wagalatia.
Maana ninyi ndugu mliitwa mpate huru,
Mliitwa katika ndoa mpate huru.
lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wetu usiwe ni kwa sababu ya kufuata mwili. Yaani ya kwamba umenipa shilingi 20, sasa wewe ni mzuri. Si huo ndio uhuru ambaye sisi tunataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine wana uhuru kwa sababu walinunuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mama anakuanga rahisi sana, hata chips. Chips tu unanunulia chips unakuwa mzuri kupita mume ya mtu, kwa sababu umenunuliwa chips ya shilingi 20. Enda wasichana hapa wengi, ushawahi ona mke wa makanga? Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi ona mke wa makanga? Warembo. Warembo kabisa. Ni kwa sababu tu walipunguziwa, watu wanalipa 40, yeye akalipa 20. Na akaona huyo makanga kuwa mtu mzuri sana. Kwa sababu tu alipunguziwa shilingi 10. Ama alipelekwa tu free. Kutoka Yaya mpaka hapa Kawangware, huyo makanga akawa mzuri. Fikiria tu. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria tu. Enda hapa kwa barabara.
Unaona kwamba mtu amesimama tu ameongojea yule makanga kwa sababu atampunguzia bei. Umama si mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo fikiria, hatukuitwa huru kwa sababu ya kufuata mwili.
Bali tumikianeni kwa upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Ule uhuru katika ndoa tutumike kwa upendo. Tupendane katika uhuru kwa ndoa zetu. Mwenzako kama amefanya hii, wewe nawe fanya hivi. Maana hapo ndipo ambapo hazina yako iko. Hapo ndipo ambapo roho yako iko. Unaweka hazina yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka hazina yako. Wacha nimalizie conclusion zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nipatie ya wewe mtoko songea kwanza. Mkubwa aongee. Wewe mtoko ongea kwanza ndio mkubwa aongee.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia mwalimu ukinena kuhusu wamama upande wa pesa na ama upande wa usaidizi, lakini mimi ningependa nami niweze kuongea juu ya vijana. Hakika tunapoangalia saa hii vijana wengi wameachilia vijana wavulana, wameachilia vijana wasichana ndio wanafanya kazi. Katika ndoa ambazo ni changa, unaweza pata ya kwamba msichana ndiye anang'ang'ana. Kwa hivyo inakuwa hali ya huzuni ya kwamba Stella amebarikiwa, ako na mume. Anaacha mume, natumia mfano wake, anaacha mume kwa nyumba analala. Anaenda kustruggle huku nje kufanya kazi ili alete chakula wakule. Unaona? Kwa hivyo unapata ya kwamba vijana wavulana pia kuna vile wamesembea hiyo harakati ya kusema pia mama anaweza saidia ama mke anaweza saidia. Kwa hivyo naomba ya kwamba ndoa zenye ziko changa, wewe mvulana jaribu ukuwe breadwinner katika familia, katika hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mama naye akuwe tu msaidizi kwa sababu baba msaidizi. Na vijana wavulana, usiache mtu wako anaenda kufanya kazi na wewe uko tu kwa kitanda umelala tu, tena nakuacha tu kwa comfortably, umelala tu unajinyosha. Unasema ai, unaenda? Haya, siku njema. Hapana, sisi kama wanaume tuhakikishe tuwezavyo ya kwamba hao wengine, hao wenzetu hata wakifanya wacha tu watusupport, lakini sisi tuwe tunaendelea mbele. Asante.
Aya.
Okay, Wakristo, Bwana asifiwe. Nashukuru kwa ajili ya mafundisho ambayo tuko nayo. Kunaye neno ambalo limesema ya kwamba mama na baba mnapokaa katika ndoa, panda katika hiyo ndoa. Unapofanikiwa kufanya kazi, muungane na huyu mzee ili muweze kupanda mbegu iliyo njema. Kuna mama mwingine alikuwa anafanya kazi na Bwana hakujaliwa kujenga nyumba ya mabati. Lakini mama alipofanikiwa akapata pesa, aliweza kung'oa ile nyumba yao nyasi ile akaweka chini na akanunua mabati na akafunika kwa nyumba. Sasa huyu mama katika ile kazi yake yenye alifanya kuweka mabati ili nyumba ionekane vizuri, sasa alikuwa kila wakati mvua ikinyesha anaamsha mzee, we, hebu sikia huko juu, hebu sikia huko juu. Yaani anachoma mzee ili mzee asikie vile mvua inapiga mabati juu, maana yeye ndiye amefanya. Sasa mtu mwenye atakuwa na roho kama hiyo, utakuwa unawasha moto katika kazi ambayo mnaungana kufanya. Huyo mzee asubuhi alikasirika na kung'oa hiyo mabati na kutupa kando, na akaenda kwa duka na akuja akaweka yake. Sasa nani amesababisha hasara ikaingia?
Mama, mama,
Eh? Sasa kama ungetumia hekima, sasa mvua ikinyesha nawe unaamsha mzee, hebu sikia. Mzee akasema utanidhihaki hadi lini? Wacha ning'oe niweke kando niweke yangu nisikie utajivunia. Sasa tayari mnapoteza mali yenu katika njia ya kutojua ama kutoelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba tenda mema.
nenda zako,
Tenda mema.
enenda zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe fanya mazuri, endelea na maisha. Fanya mazuri, endelea na maisha. Usikumbushe mtu, yani usikumbuke yale ya jana. Ya? Ikiwa ulifanya mazuri, ulifanya jana. Leo kuna mazuri zaidi ya jana. Kesho kuna mazuri zaidi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe fanya tu ukienda mbele, usiangalie huko nyuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Now, conclusions zangu zile ambazo nimezifanya siku nyingi, lakini nitajaribu niwezavyo niende kwa haraka haraka kwa sababu masaa yangu pia nayo imenipeleka mbio. That is one and exams